Wenzetu walikuwa wanasema sijui piga nyeusi nyeupe, hawajajipanga na hawawezi kuzuia kwa sababu hawana sababu za kutosha za kusema kwamba wameonewa. Walikuwa wapi viongozi? Lakini sisi tunajua tabia ya mfamaji, si mnajua? Anazama chini, akitoka juu anarudi chini. Sasa wameshafikia level ile kwamba sasa ndo hao wanaenda zao. Tumejipanga, nia tunayo, ari tunayo, sababu tunazo za kuendelea kuiongoza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Hatuko hapa kwa ajili ya kutukana. Hawa ndugu zetu wamekuwa wakija na sera za kutukana, tunasema ni waoga. Kwa nini tunasema ni waoga? Wananchi wanahitaji kuambiwa mambo yanayofanyika na nini tutafanya kesho. Wao wanakuja kwa kusema hawa ni waizi, wakati wao hakuna walichoibiwa. Hatuko hapa kwa ajili ya kushindana na watu ambao IQ zao ziko chini sana. Wao wenyewe kwenye vyama vyao wanapigana ngumi, lakini Chama cha Mapinduzi tunakaa mezani tunamaliza. Anapoishinda ndiyo Chama cha Mapinduzi, anapeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi.
Wengi tumekuwa tukisema wakati huo kwamba Chama cha Mapinduzi hakitusaidii, na mimi niseme nilikuwa ni mmoja wao. Lakini haya yote ambayo mnayaona leo kwetu sisi tunafaidika, yanatokana na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Jana nilikuwa hapa, ilikuwa nasikiliza wenzetu wanasema hakuna kilichofanyika ndani ya jiji la Arusha. Hivi ni kweli tujiulize, hakuna kilichofanyika? Wao walikaa miaka 5, walifanya nini? Hawana majibu, kazi yao kulalamika tu. Sasa Chama cha Mapinduzi hakiko hivyo. Chama cha Mapinduzi desturi yake ni kuwajibu kwa vitendo. Nyie fanyeni kazi ya kulalamika, lieni, fanyeni nini, Chama cha Mapinduzi na serikali yake inajibu kwa vitendo. Jana tuliona watu hapa wanasema nitamwaga damu. Nataka niwape mfano mdogo tu. Bahati nzuri mimi wakati huo nikiwa dereva, kulitokea kamgomo kadogo hapa. Tuliona shughuli zote za kiuchumi zilisimama ndani ya jiji la Arusha. Shughuli za kibiashara zilisimama. Kwa takwimu ambayo nilipata wakati ule, walisema ilipatikana hasara karibu ya shilingi milioni 400. Pesa ambayo haikuingia serikalini. Lakini mtu leo anakuambia nitamwaga damu. Unamwaga damu kwa ajili ya nini?
Naomba tunitoe salamu zangu chache kwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kaka yangu na ndugu yetu anaitwa Freeman Aikaeli Mbowe. Nataka nimwambie Mbowe kwamba kile chama ni cha kwako. Watu wasikuchezee kwenye chama chako. Watu wasikuletee mzaa mzaa kwenye chama chako. Ukiona wakimtukana rais wafukuze, watimue, maana chama ile ni mali yako. Watu wasikuletee mzaa mdogo mdogo, wanaacha kumuunga rais mkono, wanaanza kuleta maneno mengi mengi. Kwa hiyo nataka nimshauri ndugu yangu Aikaeli Mbowe kwamba endelea kuwafukuza hao wanaomtukana rais wetu. Tumeona kwenye mitandao ya kijamii Mbowe akisema kwamba kile chama ni cha kwake, hataki mchezo mchezo, na yeye anamuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwamba anatosha. Samia anatosha mitano tena.
Ninakuja mbele zenu kwa unyenyekevu mkubwa sana kuomba tena mtupe ridhaa miaka 5. Tunaamini kabisa Chama cha Mapinduzi ndio chama pekee ambacho kinaweza kupeleka hili gari letu mpaka lifike stesheni ambayo tunakwenda kwa usalama. Naamini kwamba kuna wenzetu walishafanya kazi kwa miaka 5 iliyopita, lakini hawakuna chochote walichokifanya. Kwa nini wasisimame kwenye majukwaa wakasifu Chama cha Mapinduzi? Kwa nini leo hii wanakaa wanabeza? Kwa sababu hawana sera yoyote ya kufanya. Kwa hiyo mimi nasema hivi, Chama cha Mapinduzi ni chama ambayo kitatupeleka mahali salama. Mtupe kura nyingi za ndio tarehe 27. Amkeni asubuhi, nendeni mkapige kura yenu, msidanganywe.
Nataka tuanze kwa ulinzi na usalama wa mtaa wetu. Hii ni muhimu kabisa. Afande Glory na watendaji wake wanafanya vizuri. Mitaa sasa hivi sijapata, kabla sijatoka kwenye uongozi, Sijapata habari nyingi mbaya, lakini tuzidi kuimarisha kuwafichua wahalifu wote. Hii ni muhimu kwa sababu amani ni tunu ya nchi yetu. Mnaona tulivyokaa hivi, nchi zingine hawakai hivi. Sasa hivi wanangojea mitutu ya bunduki. Kwa nini tusilinde amani? Kijani ni amani, Mwenyezi Mungu ni amani, sisi ni wa amani. Chama cha Mapinduzi kina amani, kinapenda amani. Ni kituo cha Ngarenaro, kituo chetu hiki kinafanya vizuri. Nadhani wakati uliopita niliwaambia tulipewa milioni 200. Kuna jengo la mama na mtoto linajengwa. Hii inarahisisha wamama wanakuja kujifungua pale kwa operation, wasipelekwe mbali.